Sasa nyinyi wasee mnadai kupretend hamkumbuki ma lodgings before Airbnb zikuje. Sasa hizo ndo zilikuwa the OG Airbnb. Lakini sasa hizo hazikuwa na breakfast ama nini, hizo zilikuwa hazikuwa na air na breakfast. Zilikuwa na bed pekee. Unakuja ukiwa umeshiba kutoka place yenye umetoka. Juu unajua kitu yenye umekuja kufanya hapa. Hiyo ndo place yenye ulikuwa unapata all the neighborhood dads after wametengeneza pesa, wameuza kahawa, wameuza chai, wamepata bonus, wamepata pesa. So wanakuja hapo, wanaspend pesa yao, wanadishi mapoko huko, mapoko wa of course wenye wako cheap, wenye wananunulia mandazi na chai. Then wana cooperate. But kuna jamaa wa kumilk, okay, some milker who was milked dry by some naughty lady called Milka. Okay, hiyo ilikuwa intentional hapo nikijaribu kuplay na maneno. Anyway, najua nashangaa hizi places zilikuwa zina advertisiwa na eti warm shower available. What do you mean? Watu watarudi kuoga kwao, si eti hawajui. Hata ikuwe maji baridi, watu wenye wamekuja hapo wanajua nini imewaleta. Then kulikuwa na hizi slippers za Umoja ama Bata zenye. Okay, Umoja ndo zilikuwa cheap and common. So unapata slippers ya blue na red zimewekwa hapo ndo zikakatwa kama masikio ya ng'ombe ya Masai ndio usiibe. Already ni colour tofauti ndo wanazikata ndio usiibe mbele na nyuma, so imekatwa kama V hivi, so huwezi iba. Then wana go ahead kusema juu sa okay, advancements zilikuja kuja, wifi ikawekwa, ndo wanaweka hapo eti free wifi available kwa lodging, free wifi available. So hawa watu wamekuja kudownload movie ama wamekuja kukulana bana, shit. Juu hiyo hai make sense. Hardware installations hazihitaji wifi. Maybe hadi ningesema hapa eti free condom available. Inge make sense, lakini sasa kusema eti free wifi available, it doesn't add up.